Daktari bingwa wa upasuaji, yaani general surgery, katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sumbawanga. Kwa kipindi cha wiki moja kuanzia tarehe 5 hadi leo tarehe 9 tumekuwa na kempo au zoezi huduma mkoba kwa huduma za upasuaji wa mifupa, huduma za mifupa yaani orthopedic, na huduma za mfumo wa mkojo yaani urology, na huduma nyingine za upasuaji zimekuwa zikiendelea kama kawaida yaani general surgery. Kwa kipindi hiki cha wiki moja tumekuwa tuna madaktari bingwa hapa wa upasuaji yaani general surgery, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani yaani physician, tumekuwa na madaktari bingwa wa watoto na madaktari bingwa wa kina mama. Lakini utaona tuna mapungufu hao madaktari hao, lakini sio hao tu. Madaktari wa pua, koo na masikio pia wako masomoni, daktari wa mifupa wako masomoni, daktari bingwa wa usingizi pia wako masomoni. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mfupi hata daktari wa mfumo wa mkojo naye atakuwa amewasili. Lakini kwa kipindi hiki sasa wananchi wa mkoa wa Rukwa wamekuwa wakipata tabu sana ya kusafiri kwenda Mbeya. Huduma yetu imeleta karibu na nafikiri itakuwa zoezi endelevu. Tulikuwa na makisio ya kuhudumia watu almost 400, lakini kwa hadi sasa tumehudumia watu 392. Na sio kama tumeweza kumaliza watu kwa sababu madaktari wamekuwa ni wachache waliokuja kulingana na idadi ya wagonjwa, na siku zimekuwa chache hawajaweza kuwamaliza. Lakini tumewaahidi wengine tutakuja kuwaona visit ijayo, lakini wale wote ambao ni emergency, huduma ambao ni mtaji wa msaada wa haraka tumeweza kuwahudumia.
Zoezi zima limeenda vizuri sana. Tangu tunafika tulipokelewa vizuri na kulikuwa na mwamko mkubwa sana wa wagonjwa walio wengi. Kwa hiyo tumefanya upasuaji wagonjwa 15 ambao walikuwa na wengine walikuwa na muda mrefu sana hawajafanyiwa operation. Kwa hiyo operation hizo zilikuwa zinachukua muda mrefu sana kumaliza operation. Kwa hiyo tulichogundua hapa ni kwamba kuna ucheleweshaji katika matibabu, na mara nyingi tuliokuwa tunawauliza wanasema ni kwa sababu ya uwezo wao ambao ni mdogo kifedha. Waliambiwa kabisa mapema, nyie mnatakiwa kwenda kutibiwa Mbeya Zonal Referral Hospital, lakini walishindwa kwenda Mbeya kwa sababu ya uwezo wao mdogo. Sasa wamejitokeza hapa, lakini tumeufanyia upasuaji na sasa hivi tumepita, tunawaangalia wote wanaendelea vizuri. Magonjwa tuliyoyapata hapa, kuna magonjwa aina, lakini changamoto kubwa niliyoiona hapa ni kwamba watu wanachelewa kwa sababu hawana uwezo. Tungeweza kuwajengea watu wa madaktari wa hapa wakaenda kuchukua kusomea udaktari wa mifupa na kozi zingine, nafikiri wangeweza wote kutibiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu inakuwa ni karibu kuliko kusafiri kuja Mbeya.
Baada ya pale tukaambiwa kuna madaktari wanakuja Jumatatu, maana ilikuwa tupewe rufaa kwenda Mbeya. Wakasema ni vizuri zaidi kama mngewasubiri. Sasa sisi tukaona ni jambo la heri, tumewasubiri na wamekuja wametuangalia pale odini. Siku ya pili wakampa huduma. Kwa kweli wamempa huduma nzuri. Na sisi wenyewe tumefurahi, maana amerudishwa x-ray inaonekana kama umeunga vizuri. Yaani mimi naona wangeendelea, waendelee ili na wengine waendelee kupata huduma kama tulioipata sisi. Kweli tunashukuru.
Tumepata huduma kutoka kwa madaktari bingwa wetu. Awali ya yote tupende kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha zoezi hili la madaktari bingwa kututembelea katika hospitali yetu ya mkoa wa Rukwa, na kimsingi kwa kweli uhitaji ni mkubwa na wameweza kufanya kazi kubwa ya kuwahudumia wananchi wa Sumbawanga. Walikuwa wengi, lakini wamejitahidi kwa hali na mali kuwapa huduma inayostahili. Tunaamini madaktari bingwa ni wachache katika nchi yetu, lakini kwa kweli wameweza kutoa huduma na wananchi wameridhika kwa ujumla. Tunawaomba waendelee kuwa na moyo huo huo, lakini pia serikali ifanye jitihada na nguvu kubwa kuwekeza kuwapata madaktari bingwa zaidi, hasa hususan katika hospitali zetu za pembezoni, hasa nyanda za juu kusini pamoja na maeneo mengine ambayo yana uhitaji mkubwa sana.
Madaktari wetu wasikae kwenye miji mikubwa, Watanzania wanawahitaji, kimsingi waje watoe huduma pia kwenye hospitali hizi ambazo ziko pembeni.